Genesis chapter 2, verse 16 and 17.
Mwanzo 2:16 hadi 17
Can you read it in Swahili?
inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. Now, this is Genesis chapter 2, verse 16 and 17. Let's also go to Philippians chapter 3, verse 9.
Wafilipi 3 mstari wa 9 inasema, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria.
Can you start from verse 8?
Mstari wa 8.
Yes.
Naam, zaidi ya hayo, na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Father, we thank you for your word.
Baba, tukushukuru kwa neno lako.
We pray that you speak to us.
Tunaomba unene nasi,
Reveal unto us the deep secret things in your word,
tufichulie vitu fiche ndani ya neno lako,
that we may understand.
ili tuweze kuelewa.
And let this word become flesh
Na wacha hili neno likuwe mwili
and bring transformation in our lives.
na lilete mabadilisho katika maisha yetu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Can I hear an amen?
Nisikie amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to talk about the righteousness of Christ.
Nataka nizungumzie uhaki wa Kristo.
The righteousness of Christ.
Uhaki wa Kristo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Many a times we fall into deception.
Mara mingi tunaanguka katika kudanganywa.
One is because we don't know who we are in Christ.
Kwanza kwa sababu hatujui sisi ni nani ndani ya Kristo.
Many a times we fall into false doctrine.
Mara mingi tunaanguka katika mafunzo ambayo ni ya uongo.
We begin following things that look like the truth,
Tunaanza kufuata vitu ambavyo vinafanana na ukweli,
but are not the truth, simply because we don't know our identities.
lakini sio ukweli, kwa sababu hatujui utambulisho wetu.
The day you know your identity in your own home,
Siku utakapojua utambulisho wako ndani ya nyumba yako,
a servant or a slave in your home cannot play jokes with you.
mtumishi katika nyumba yako hawezi kukuchezea.
You will take your rightful place
Utachukua mahali pako pa haki
and begin living as a son.
na uanze kuishi kama mwana.
Why? Because you have now discovered your identity.
Kwa nini? Kwa sababu umetambua utambulisho wako.
Now, the day you were born again,
Sasa siku ambayo uliokoka,
the old went
ya kale yalikwenda na yapya yakaja.
and the new came. Now you became a new creature,
Sasa ulifanyika kiumbe kipya,
not according to the standards of the world,
sio kulingana na kanuni za ulimwengu,
but according to Christ.
lakini kulingana na Kristo.
So you became identified with Christ.
Kwa hiyo ulianza kutambulishwa na Kristo.
That is why the Bible says that when he ascended to heaven
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba alipopaa juu mbinguni baada ya kufufuka,
after resurrection, he sat at the right hand of the Father.
aliketi kuume kwa Baba.
Now, the right hand of the Father is a hand of authority.
Sasa mkono wa kuume wa Baba ni mkono wa mamlaka,
And I am encouraged
na nimetiwa nguvu,
because the Bible says that where Jesus is,
kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mahali ambapo Yesu Kristo yupo,
I am seated with him.
nimeketi pale na yeye.
So I have an identity in the presence of the Father.
Basi nina utambulisho uweponi wa Baba.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So that we understand
Ili tukaweze kuelewa
the righteousness that we carry.
uhaki ambao tunaubeba.
Many a times we are condemned.
Wakati mwingi tunakejeliwa,
We are judged.
tunahukumiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are judged.
Tunahukumiwa
And we take the judgment.
na tunauchukua ule hukumu,
And we take the condemnation without realizing who we are in the presence of God.
na tunachukua ile hukumu bila kutambua sisi ni nani uweponi wa Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
When you appear before God, you don't just come to him as a mere man.
Unapotokea mbele ya Baba, hauji tu kama mtu wa kawaida.
No, there is something that entered you
Hapana. Kuna kitu ambacho kilikuingia
when you received Christ as your personal Savior.
ulipompokea Kristo kama Mwokozi wako,
You are transformed and changed.
ulibadilishwa.
So you don't just appear as a human being.
Basi hautokei tu kama mwanadamu.
No, whenever you appear before him,
Basi kila wakati unapotokea mbele yake, hata ndani ya ibada,
even in worship, you appear before him as a man with God.
unakuja kwake kama mtu ambaye ana Mungu.
Hallelujah. So your worship cannot be compared to a worship of a man
Haleluya. Basi ibada yako haiwezi linganishwa kwa ibada ya mwanadamu
who is without Christ.
ambaye hana Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Listen, men without Christ worship with knowledge.
Sikiza, watu ambao hawana Kristo huabudu na hekima.
Men with Christ worship with revelation.
Watu ambao wana Kristo huabudu na ufunuo.
Why? Because it is the Holy Spirit that gives you revelation of how to worship Him.
Kwa nini? Kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye anakupa ufunuo wa jinsi ya kumwabudu.
You don't know how to worship Him without the leading of the Spirit.
Haujui kumwabudu bila kuelekezwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot worship without the Holy Spirit.
Hauwezi abudu bila Roho Mtakatifu.
Why? Because the Holy Spirit is the Spirit of God.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu,
And the Spirit of God understands the will of God.
na Roho wa Mungu anaelewa mapenzi ya Mungu.
So anytime you come before the Father,
Basi wakati wowote unapokuja mbele ya Baba,
God does not look at you.
Mungu hakutazami wewe,
He looks at Christ in you.
anatazama Kristo ndani yako.
So he cannot judge you
Basi hawezi kuhukumu kwa sababu unambeba mwana wake.
because you carry his son. His son carries his identity.
Mwana wake anabeba utambulisho wake.
So he cannot judge his son.
Basi hawezi akamhukumu mwana wake.
That is how you have become a son of God.
Hivyo ndivyo umefanyika kuwa mwana wa Mungu.
The Bible says those who believed him
Biblia inasema ya kwamba wale ambao walimwamini wamepewa
have been given power to become
nguvu ya kufanyika wana wa Mungu.
the children of God. So you are a son of God.
Basi wewe ni mwana wa Mungu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So when you come before God, you don't come to him as God.
Basi unapokuja mbele ya Baba, hauji kwake kama Mungu,
You come to him as a father.
unakuja kwake kama Baba.
You did not hear me.
Haukunisikia?
You come to him as a father.
Unakuja kwake kama Baba.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we together? I'm just building a foundation so that we start from somewhere as we go.
Inatengeneza tu msingi ili tuanze mahali tunapoanza,
So that you understand the righteousness that you carry.
ili uelewe uhaki ambao unaubeba.
Hallelujah.
Haleluya.
So that you understand who you are
Ili ujielewe
when it comes to the things of the kingdom.
inapokuja kwa vitu vya ufalme.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why the devil will rob you of your identity,
Ndio maana shetani atakupokonya utambulisho wako
so that he takes you where you don't ought to be.
ili akupeleke mahali ambapo haupaswi kuwa.
And you know what?
Unajua nini?
Shetani atakuonyesha ile tabu zenye unapitia zote. Zote. Akisha kuonyesha vile Mungu ambaye unaabudu hana nguvu. Hello? Akisha kuonyesha vile Mungu ambaye unaabudu hana nguvu, alafu anakuondoa imani, anakuonyesha kana kwamba I mean, you are doing nothing in the kingdom. There is nothing you are doing there.
Akuonyesha ya kwamba haufanyi kitu katika ufalme.
Then he robs you of your identity.
Kisha anakupokonya kitambulisho chako.
Then he begins to play with you games.
Kisha anaanza kukuchezea michezo.
What would have taken you 1 year to achieve in the kingdom,
Kila ambacho kingekuchukua mwaka mmoja kukimaliza katika ufalme wa Mungu,
you begin a walk of 40 years
unaanza kutembea kwa miaka 40.
unless there is repentance.
Sipokuwa pakuwe na kutubu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Our identity in Christ.
Utambulisho wetu ndani ya Kristo.
Now, righteousness is right standing with God.
Basi uhaki ni kusimama vyema na Mungu,
Being in the right place,
kuwa katika mahali ambapo ni sawa, ukifanya kitu ambacho ni sawa kwa njia ambayo ni sawa na watu ambao ni sawa, mahali ambapo unastahili.
doing the right thing, in the right way, with the right people, at the right time. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Being right with God.
Kuwa sawa na Mungu.
So the righteousness of Christ
Basi uhaki wa Kristo
is the right that we carry in Christ.
ni haki ambayo tunabeba ndani ya Kristo,
Because you have a right in Christ Jesus.
kwa sababu una haki ndani ya Yesu Kristo,
So that God cannot look at you, God can look at the right of Christ in your life.
ili Mungu asikutazame wewe, bali Mungu atazame haki ambayo ipo ndani ya maisha yako,
So that you begin walking
ili uanze kutembea
into the Holy of Holies.
ndani ya patakatifu patakatifu,
So that you begin approaching
ili uanze
the throne room of God with confidence.
kuenda katika enzi ya Mungu na ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Haleluya.
Now from the scripture that we have read,
Kutoka katika maandiko ambayo tumesoma Mwanzo 2,
Genesis chapter 2, God has created man.
Mungu tayari amemuumba mwanadamu, amemuumba,
He has made him. He has removed him from the bush.
amemtoa katika
Msituni.
msitu,
He has brought him to the Garden of Eden.
amemleta katika Edeni,
Because he planted a garden purposely for man to rule.
kwa sababu alitengeneza ili mwanadamu aweze kuimiliki.
And Eden means the presence of God.
Na Edeni inamaanisha uwepo wa Mungu.
So he has brought man to the Garden of Eden,
Basi amemleta mwanadamu katika shamba la Edeni,
a place where there is order.
mahali ambapo kuna mwelekeo unaofaa,
Mpangilio, a place where things are in order.
mahali ambapo kuna mpangilio.
So after bringing man there,
Basi baada ya kumleta mwanadamu pale,
God gives man the power to rule.
Mungu anampa mwanadamu nguvu ya kutawala.
Then he gives him an instruction.
Kisha anampa maagizo na anamwambia,
And he tells him, from every other tree you can eat,
kutoka kwa kila mti unaweza ukala, lakini kwa huu mti
but from this tree, which has the fruit of the knowledge of good and bad,
ambao una tunda la kujua vyema na mbaya
don't eat from it.
usikule kutoka kwake.
Then the devil comes in chapter 3 verse 1.
Kisha shetani akaja katika kifungu cha 3 mstari wa 1.
Then the devil speaks to the woman.
Kisha anamzungumzia mwanamke,
And the devil decides to go against the will of God.
na shetani anaamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu,
And he speaks to the woman what God did not tell the man.
na anamzungumzia mwanamke kitu ambacho Mungu hakumwambia mwanaume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why? Because man never gave the woman the instruction that God gave him.
Kwa nini? Kwa sababu mwanaume hakumpa mwanamke maagizo ambayo Mungu alimpa.
Saa ingine tunalaumu hawa watu lakini hatuwaambia kile kitu Mungu ametuambia. Hello. God told the man, don't eat from the tree
Mungu alimwambia mwanaume usikule kutoka kwa huo mti
of the knowledge of good and bad.
wa kujua mema na mabaya.
Hello.
Hallelujah.
The devil comes and tells the woman,
Shetani anaja anamwambia mwanamke,
did God really say?
Mungu kweli alisema?
Then listen to the answer the woman gives.
Kisha sikiza jibu ambayo mwanamke alisema.
Yes, God said that we should not eat
Ndiyo, Mungu alisema ya kwamba hatupaswi kula
from the tree that is in the middle of the garden.
Kutoka kwa mti ambao upo katikati ya shamba.
God did not mention any tree in the middle of the garden.
Mungu hakutaja mti ambao upo katikati ya shamba.
So the devil knew and discovered that this woman is not informed.
Basi shetani akajua ya kwamba huyu mwanamke hajui.
Hallelujah. And that is how the fall came.
Na hivyo ndivyo kuanguka kulikuja.
Now,
Sasa
it has been the desire of God
imekuwa tamanio ya Mungu
for man to carry his righteousness.
kwa mwanadamu kubeba uhaki wake,
For man to carry the righteousness of God.
kwa mwanadamu kubeba uhaki wa Mungu.
Before the fall of man,
Kabla ya kuanguka kwa mwanadamu,
men were righteous, or the righteousness of men came through innocence.
uhaki wa wanadamu ulikuja kupitia kutojua.
In other words, if you don't know, you don't know.
Kwa maneno mengine, ikiwa haujui, haujui,
You are counted as righteous
unahesabika kama mwenye haki kwa sababu haukuwahi jua.
because you never knew. Hallelujah.
Haleluya.
So your righteousness was counted because of the innocence that you carried.
Kwa hiyo uhaki wako ulihesabiwa kwa sababu ya kutojua kwako.
In fact, even the Bible says,
Hata Biblia inasema
when you do something wrong without knowing,
unapofanya kitu kibaya bila kujua,
hello. In other words, it's an innocent, you are at an innocent state.
uko katika hali ya kutojua.
Bwana Yesu asifiwe. That is why Jesus says, let children come to me.
Ndio maana Yesu anasema wacha watoto waje kwangu.
Why? Because children are innocent.
Kwa nini? Kwa sababu watoto hawajui.
They are very innocent.
Hawajui kabisa.
And he says, become like little children.
Na anasema fanyikeni kama watoto wadogo.
In other words, God loves innocence.
Kwa maneno mengine, Mungu anapenda kutojua.
Let me give you an example.
Niwape mfano.
Amen. This body of man,
Huu mwili wangu wake,
the body of man
mwili wa mwanadamu
has many things.
una vitu vingi.
A man has invented some instruments and some machines
Mwanadamu amevileta vitu, mashine fulani
that can detect
ambavyo vinaweza vikaona
what is wrong and what is right with your body.
ni nini kibaya na ni nini kizuri ndani ya mwili wako.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
If you go for checkups today,
ukienda kuangaliwa sasa hivi,
how many believe that they are healthy right now?
wangapi wanaamini ya kwamba wao wapo sawa?
Like me, I'm healthy. I'm okay.
Kama mimi niko sawa, sisikii uchungu mahali popote, sisikii chochote,
I don't feel any pain, right? I don't feel anything. I'm okay. I walk, I eat, I drink.
niko sawa, ninatembea, ninakula, niko sawa kabisa.
I'm very fine. But if I go for checkup today,
Lakini nikienda kuangaliwa sasa hivi,
these human beings will find something.
hawa wanadamu watapata kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, people don't die out of cancer.
Sikiza, watu hawakufi kwa sababu ya kansa.
People die out of the knowledge of it.
Watu wanakufa kwa sababu ya kujua.
Hello? There is a lady who was living her life.
Kuna mwanamke ambaye alikuwa anaishi maisha yake,
And I'm not saying that you don't go for checkups. Go for checkups.
na sisemi ya kwamba msiende kuangaliwa, nyinyi endeni muangaliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And she was living her life.
Na alikuwa anaishi maisha yake.
And one day there were these people that were, scanning. They were screening.
Na siku moja kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapima,
Free screening.
kupimwa kwa bure, na akaenda na akaangaliwa,
And she went. And she was screened. And she was told that you have, I don't know which cancer, and you are at the third stage.
na akaambiwa kwamba uko na kansa sijui stage ya ngapi.
And she left that place.
Na akatoka mahali hapo.
2 weeks after that,
Majuma mawili alipopita akafa.
she passed on. Hello? Meaning she has been living with it.
Kumaanisha amekuwa anaishi nayo,
Bwana Yesu asifiwe. But the day she discovered
lakini siku ambayo alijua
that for sure it is there,
ya kwamba ukweli ipo pale, Akaanza kufa.
she began to die. Let me tell you this.
Wacha nikwambie hivi,
What destroys a man
kile ambacho huharibu mwanadamu
is the knowledge of evil.
ni kujua mabaya.
Hallelujah.
Haleluya.
The knowledge of evil.
Kujua mabaya.
So it is better that innocence.
Basi ni heri kutojua.
Now back to the scripture. So Adam was righteous because he was innocent.
Sasa turudi katika maandiko. Adamu alikuwa na haki kwa sababu alikuwa hajui.
The day this innocence ended,
Siku ambayo kutojua kuliisha,
that is after eating the fruit.
hiyo ni baada ya kula lile tunda.
Hallelujah.
Haleluya.
Through the deception of the devil,
Kupitia kudanganya kwa shetani,
then his righteousness was lifted.
basi uhaki wake uliondolewa.
And God said, man cannot live again in the Garden of Eden.
Na Mungu akasema mwanadamu hawezi ishi tena katika shamba la Edeni,
Let us send him out
wacha tumfukuze
to live outside there, outside the presence.
aishi huko nje, nje ya uwepo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Then it came the time of Noah,
Basi ikaja wakati wa Nuhu,
when the world was, there was no righteousness.
wakati katika ulimwengu kulikuwa hakuna uhaki.
The Bible speaks about the sons of God marrying the daughters of men.
Biblia inazungumzia wana wa Mungu kuoleka kwa wana wa ulimwengu,
Hello, and there was chaos everywhere.
na kulikuwa na shida kila mahali,
To a point where God himself said,
hadi Mungu mwenyewe akasema,
I regret making man.
ninajuta kumtengeneza mwanadamu
Why? Because of the sin that was going on
kwa sababu ya dhambi ambayo ilikuwa inaendelea
and the way people were living.
na jinsi watu walikuwa wanaishi.
But the Bible says in verse 9 of Genesis chapter 6,
Lakini Biblia inasema katika mstari wa 9 wa Mwanzo 6,
but Noah found favor before God
lakini Nuhu akapata kibali mbele ya Mungu
because he was a righteous man.
kwa sababu alikuwa mtu mwenye haki.
Now, Noah became righteous by the standards that God had set.
Sasa Nuhu alikuwa mwenye haki kupitia kwa viwango ambavyo Mungu alikuwa amevitengeneza.
Hallelujah. I'm talking to you this so that we are not taken back there.
Ninakuzungumzia hii ili tusirudishwe pale,
Because there are many doctrines today
kwa sababu kuna mafunzo mengi leo
that are removing Christ from the picture
ambayo yanamuondoa Kristo kwenye picha
and are bringing other knowledge,
na yanaleta elimu ingine,
doctrines that are bringing other things
mafunzo ambayo yanaleta vitu vingine
to replace Christ
kumbadilisha Yesu katika kuamini kwetu.
in our believing. So if we discover where it began, then we will not be taken back there.
Basi tukitambua mahali ambapo ilianza, basi hatarudishwa pale tena.
Jina la Bwana lipewe sifa. So the Bible says, and Noah found favor.
Biblia inasema ya kwamba na Nuhu akapata kibali,
And the Bible says Noah was a righteous man.
na Biblia inasema Nuhu alikuwa mtu mwenye haki.
Now I think God had set some standards
Sasa nafikiri Mungu alikuwa ametengeneza viwango
for his righteousness in man
vya uhaki wake ndani ya mwanadamu
during the time of Noah.
wakati wa Nuhu,
Because the same scripture tells me
kwa sababu andiko hiyo hiyo inaniambia
that Noah was a drunkard.
ya kwamba Nuhu alikuwa mlevi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So the righteousness of God
Basi uhaki wa Mungu
can only be measured by the standards of God,
unaweza tu kupimwa na kiwango cha Mungu,
not the standards of man.
sio kiwango cha mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why Jesus tells us in Matthew, do not judge.
Ndio maana Yesu anatuambia katika Mathayo, usihukumu.
Hello. I was telling someone yesterday that there are people you will meet in heaven and you will feel that God is unfair.
Nilikuwa ninamwambia mtu jana ya kwamba kuna watu ambao utawapata mbinguni na utahisi ya kwamba Mungu hayuko, hana haki.
And that is what when God, that hiyo ndio kitu inafanya Mungu anabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? So there are standards that are set by him.
Basi kuna viwango ambavyo ni yeye anaviweka
or were set by him
ama vilivyowekwa na yeye
according to man.
kulingana na wanadamu.
Now let us bring Noah now from there. Let us bring him today.
Sasa basi tumlete Nuhu kutoka pale hadi hapa leo.
If we bring him Noah from back then to today,
Tukimleta kutoka pale tumlete leo,
Noah cannot be a righteous man.
Nuhu hawezi kuwa mtu mwenye haki
Mlevi anatembea uchi. It cannot. Hello? According to our standards, right?
kulingana na viwango vyetu, sivyo?
But according to the standards of God, God saw that Noah was righteous at that time.
Lakini kulingana na viwango vya Mungu, Mungu aliona ya kwamba Nuhu alikuwa na haki kwa wakati huo.
Then it comes to Abraham.
Kisha inakuja kwa Ibrahimu.
Now, the righteousness of God in Abraham
Uhaki wa Mungu ndani ya Ibrahimu
was measured
ulipimwa
by his believing.
na kuamini kwake.
Amen.
Amina.
The faith that Abraham had in the Lord.
Imani ambayo Ibrahimu alikuwa nayo ndani ya Mungu.
If you read Genesis 15 verse 6,
Ukisoma Mwanzo 15 mstari wa 6,
that Abraham believed in God.
ya kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu,
And because of his believing in the Lord,
na kwa sababu ya kuamini kwake ndani ya Mungu
he was counted as a righteous man.
alihesabika kama mtu mwenye haki.
So the righteousness of Abraham
Basi uhaki wa Ibrahimu
came through his believing in the Lord.
ulikuja kupitia kuamini kwake kwa Mungu.
So during that time of Abraham,
Basi katika wakati huo wa Ibrahimu
men attained righteousness by believing in the Lord.
watu walipata uhaki kwa kumwamini Mungu.
Hallelujah. Now after Abraham,
Sasa baada ya Ibrahimu
we come to Joseph, to Jacob and Joseph.
tunakuja kwa Yakobo na Yusufu.
After Joseph, we come to the law of Moses.
Baada ya Yusufu tunakuja katika sheria ya Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
All these things that made man righteous were limited.
Hivi vitu vyote ambavyo vilimfanya mwanadamu kuwa na haki vilikuwa vimepimwa.
Man could not be innocent forever
Mwanadamu angeweza kukosa kujua milele
because the devil had already entered.
kwa sababu tayari shetani alikuwa ameshaingia.
Hallelujah.
Haleluya.
The faith of man could not be there forever.
Imani ya mwanadamu haingekuwepo pale milele.
Now God decided to introduce the law,
Basi Mungu akaamua kuleta sheria, sheria ya Musa,
the law of Moses, that if you do this,
ya kwamba ukifanya hivi
you become righteous.
unakuwa mwenye haki, usipofanya hivi unakuwa hauna haki.
If you don't do this, you become righteous. So it is the do's and the don'ts.
Basi ni vitu ambavyo ufanye na usifanye.
You will be judged by what you do.
Utahukumiwa kupitia kwa kile ambacho unakifanya.
And Moses was given the law.
Na Musa alipewa sheria
Out of the 10 Commandments,
kutokana na zile
Amri kumi, there were other laws of Moses.
amri 10. Kulikuwa na sheria zingine za Musa,
And men ought to follow the law.
na wanadamu ilibidi waifuate sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
There are other laws that if you don't follow, you are killed.
Kuna sheria zingine ambazo usipofuata unauawa.
There are others that if you don't follow, mkono inaenda.
Kuna zingine usipofuata unakatwa mkono.
There are others if you don't follow, macho inatolewa.
Kuna zingine usipofuata wanatoa macho.
Hii mkono inakatwa so that you become righteous. Hello? Macho inatolewa ili uhesabiwe mwenye haki kwa sababu ya sheria. Na Mungu akang'ang'ana na mwanadamu kwa sheria. He struggled with man,
Akang'ang'ana na wanadamu na sheria.
with the law. If there is any law that you want to live by, it is in the Bible.
Ikiwa kuna sheria yoyote ambayo unataka kuishi kupitia, ipo katika Biblia.
From family to marriage to business to relationship with men to cows to goats to sheep, any law, they are there,
Kutoka kwa familia, kwa ndoa, kwa biashara, kwa ng'ombe, kwa mbuzi, zote zipo pale.
including eating.
Hata kula,
What you ought to eat, what you ought not to eat.
kile ambacho unapaswa ule na kile ambacho hupaswi kula.
Who you ought to relate with, who you don't ought to, you must not relate with.
Ni nani unapaswa kuwa na yeye na nani ambaye hupaswi kuishi na yeye.
So God brought the law
Basi Mungu akaleta sheria
to make man righteous,
kufanya mwanadamu mwenye haki,
so that man can carry his righteousness
ili mwanadamu abebe uhaki wake
by him following the law.
kwake yeye kufuata sheria.
Men fell terribly.
Wanadamu wakafeli kabisa sana
Terribly. Hello? Terribly.
sana.
Read for me Galatians chapter 2.
Wagalatia 2.
What does it say? Verse 21. Galatians chapter 2, verse 21.
Galatians 2:21.
Yes.
Bible says, I do not frustrate the grace of God, for if righteousness came by the law, then Christ died in vain.
Hallelujah. If righteousness came by the law, then Christ died in vain. Matthew chapter 5, verse 20.
Matthew 5:20. Bible says, for I say to you that except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and the Pharisees, you shall in no case enter into the kingdom of heaven.
Hallelujah. Unless your righteousness exceeds the righteousness of the Pharisees.
Japokuwa uhaki wenu uzidi uhaki wa waandishi na Wafarisayo.
This is Christ speaking against the law.
Huyu ni Kristo anazungumza kinyume na sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
So God tried the law. The law failed.
Basi Mungu akajaribu sheria, sheria ikakataa.
Terribly. Terribly. No man could follow the whole law.
Hakuna wanadamu wangefuata sheria yote.
Even today, there is no man that can follow the whole law.
Hadi leo hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafuata sheria yote.
They will talk about dressing,
Watazungumzia mavazi,
but they will break the law in other things.
lakini wataivunja sheria kwa vitu vingine.
Hallelujah.
Haleluya.
They will talk about food,
Watazungumzia vyakula,
but they will break the law in another way.
lakini wataivunja sheria kwa njia zingine.
They will talk about holiness,
Watazungumzia utakatifu,
but they will break the law in another way.
lakini wataivunja sheria kwa njia zingine.
Hello.
Halo.
They can be holy, but without love.
Wanaweza kuwa watakatifu lakini hawana upendo.
So no man can follow the law to the core.
Basi hakuna mwanadamu anaweza ifuata sheria kabisa.
Totally.
Hakuna.
And God saw that the law could not save man.
Na Mungu akaona ya kwamba sheria haiwezi msaidia mwanadamu.
Law cannot bring man into his righteousness.
Sheria haiwezi mrejesha mwanadamu kwa uhaki wa Mungu.
That is why he gave.
Ndio maana akatoa.
Listen. Everything that man used to attain the righteousness of God was by man's doing.
Sikiza, kile kitu ambacho mwanadamu alitumia kupata uhaki wa Mungu ilikuwa kupitia matendo ya mwanadamu.
God required man to sacrifice.
Mungu alimhitaji mwanadamu kutoa.
Hello? It was man to do
Ilikuwa mwanadamu afanye
for him to attain God's righteousness.
ili yeye apate uhaki wa Mungu.
But man could not.
Lakini mwanadamu hangeweza.
Now what God did,
Sasa kile ambacho Mungu alikifanya,
he decided to give.
akaamua kutoa.
Hallelujah. For God so loved the world that he did what? He gave
Mungu akaupenda ulimwengu hadi akatoa
his only begotten Son, so that whoever believes in him.
mwana wake wa pekee, ili yeyote ambaye atamwamini.
That is why Abraham is referred to as a father of faith.
Ndio maana Ibrahimu anajulikana kama baba wa imani,
Because we don't live by sight anymore, we live by faith.
kwa sababu hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani,
So that whoever believes in him
ili yeyote ambaye atamwamini hataanguka,
shall not perish, but have eternal life.
hatatokomea, lakini atapata maisha ya milele.
So God decided that now I am not going to receive any sacrifice from man in regard of his righteousness.
Basi Mungu akaamua ya kwamba sitapokea dhabihu yoyote kutoka kwa mwanadamu kwa sababu ya uhaki wake.
The Bible says there was found nobody, no man,
Biblia inasema hakukupatikana mtu yeyote
that could save a man.
ambaye angeweza kuokoa mwanadamu.
And God in his own wisdom as a father,
Na Mungu kwa hekima yake kama baba, kwa sababu ya upendo, akaamua
because of love, he decided, now let me give.
sasa wacha nitoe.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the gift also from God, what God ought to give also gave itself.
Na zawadi pia ambayo Mungu alipaswa atoe pia ilijitoa.
Jesus also gave himself.
Yesu pia alijitoa.
The Bible says, don't weep, John, don't cry.
Biblia inasema Yohana usilie,
For the Lion of the tribe of Judah,
kwa sababu simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yesu Kristo amepatikana.
who is Jesus Christ, has been found. He is well able.
Anaweza,
He has power and authority
ana nguvu na mamlaka
to break the seals
kuvunja nira
and open the book, to break the curses and save a life, to break the sin,
na fungue kitabu, kuvunja laana na okoe maisha, kuvunja
dhambi, and save a life.
na okoe maisha.
He is well able.
Anaweza.
Hallelujah. He does not need anything from man.
Hallelujah. Hahitaji chochote kutoka kwa mwanadamu.
He does not need a seed
Hahitaji mbegu
for him to save man.
kwake yeye kukuokoa.
He does not need any dedication
Hahitaji utoe chochote
for him to save a man.
kwake kukuokoa.
He has brought righteousness by him, through him, in him.
Ameleta uhaki kwake, kupitia kwake, ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
In him.
Ndani yake.
That is why Paul says, in him I live, in him I move, in him I have my being.
Ndio maana Paulo anasema ndani yake ninaishi, ndani yake natembea, ndani yake nina umbo wangu.
In other words,
Kwa maneno mengine,
God does not need anything
Mungu hahitaji chochote kutoka kwa mwanadamu japokuwa kuamini.
from man apart from believing. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
Tuko pamoja?
Listen.
Sikiza.
There are doctrines that have come
Kuna mafunzo ambayo yamekuja
that are teaching men
ambayo yanafunza wanadamu
how to bribe God
jinsi ya kuhonga Mungu
for a miracle.
kwa miujiza.
You did not hear me. There are doctrines that they are wired from the kingdom of darkness,
Kuna mafunzo ambayo yametengenezwa katika ufalme wa giza
and they are deceiving many
na yanadanganya wengi
that they cannot be righteous
ya kwamba hauwezi kuwa na haki
unless they do something.
japokuwa ufanye kitu.
Listen, you have not attained the righteousness of Christ, not even by your prayer.
Sikiza, haujapata haki ya Mungu sio hata kwa maombi yako.
He loved you before you even knew how to pray.
Alikupenda hata kabla ujue kuomba.
Hallelujah. He would have given a program of teach them how to pray fast before I save them.
Angetoa maelekezo ya kufunza watu kuomba kwanza kabla waokoe.
No, he took you the way you are.
Hapana, alikuchukua jinsi ulivyo.
He took this man the way he was.
Alichukua huyu mwanaume jinsi alivyokuwa.
A drunkard kwa mtaro, he took him like that.
Mlevi akamchukua vivyo hivyo na akaamua kumwokoa.
And he decided to save him. It is only the school of God
Ni shule tu ya Mungu
where you graduate before you begin classes.
ambapo unapohitimu kabla uanze kufunzwa.
What a love.
Mapenzi namna gani?
What a love.
Mapenzi namna gani?
Hallelujah.
Haleluya.
What a love.
Mapenzi ya aina gani?
God saw that there is nothing this man can keep in terms of the law.
Mungu akaona hakuna chochote ambacho huyu mwanadamu anaweza akakiweka kupitia sheria.
Nothing.
Hakuna.
Then he brought what is called grace.
Kisha akaleta kile ambacho kinaitwa neema.
God doing for you what you cannot do for yourself.
Mungu kukufanyia kile ambacho hauwezi ukajifanyia.
You cannot save yourself.
Hauwezi jiokoa.
So he decided to save you.
Basi akaamua kukuokoa.
You cannot heal yourself.
Hauwezi jiponya.
So he decided to heal you.
Basi akaamua akuponye.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot deliver yourself.
Hauwezi jikomboa.
In fact, the day you begin to try delivering yourself
Kwanza siku ambayo utaamua kuanza kujaribu kujikomboa
is the very day you will fall more and more deep and to deep into sin.
ndiyo siku ambayo utaanguka zaidi na zaidi ndani na ndani ndani ya dhambi.
That is why Jesus says, come all of you
Ndio maana Yesu anasema njooni nyinyi wote
who are laden with heavy laden,
ambao mmebeba mizigo mizito, ili nikaweze kuwapa pumziko.
that I give you rest. Then I will put upon you my yoke.
Kisha nitawapatia nira yangu.
Nira. In other words, I will bind you with me
Kwa maneno mengine, nitawafunga na mimi
so that your burden will be my burden.
ili mizigo yenu iwe mizigo yangu.
Allow me carry what you are carrying.
Nikubalieni nibebe kile ambacho mmekibeba.
I carried that on the cross.
Niliibeba kwenye msalaba.
The Bible says he bore our sins
Biblia inasema alinunua dhambi zetu
and died on the cross.
na akafa msalabani.
He carried them all.
Alizibeba zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Come with your drunkenness, because you cannot deliver yourself from it.
Kuja na ulevi wako, kwa sababu huwezi jiokoa kutokana kwake.
Come with it.
Kuja nayo, nitakusaidia, nitakuokoa kupitia Roho Mtakatifu.
I will help you. I will save you through the Holy Spirit. Jesus will lead us into his own righteousness.
Yesu atatuelekeza ndani ya uhaki wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That is how we become righteous.
Hivyo ndivyo tunafanyika kuwa wenye haki.
Kuna watu wanajifanyanga guru. Gurus. And that is pride.
Na hiyo ni kiburi.
Pride is when you think that, how will I put it? When you think, number one, that you're not sinful and you cannot fall into sin.
Kiburi ni wakati ambao unadhani wewe hauna dhambi na huwezi anguka katika dhambi.
In fact, the minute you think you are holy, you cannot repent.
Kwanza wakati ambao utadhani ya kwamba wewe ni mtakatifu hauwezi tubu.
Yet the Bible tells us,
Na Biblia inatuambia
all
yote, wote, wote wametenda dhambi, wote,
have sinned. All. You and me, all have sinned and have fallen short.
wewe na mimi, wote wametenda dhambi na wameanguka.
In other words, the standards of God unto righteousness.
Kwa maneno mengine, kiwango cha Mungu cha uhaki,
No man can keep those standards to the core.
hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaviweka hivyo viwango.
You did not hear me. No man can keep those standards to maximum.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaviweka hivyo viwango vyote.
They are too high for a man.
Viko juu zaidi kwa mwanadamu,
Too high, very high.
juu zaidi,
Hallelujah. Very high.
juu zaidi.
That is why kukasirika unakasirika kwa sababu standard iko juu. Iko juu. Saa ingine unasikia kugonga mtu ngumi kwa sababu standard iko wapi? Hallelujah. Saa ingine unasikia kuongea vibaya na unaongea vibaya kwa sababu standard iko wapi? No Anaweza kufikia ile standard ya Mungu na haki yake? Hakuna. That is why anasema kwamba all have sinned and have fallen short of the glory of God.
Ndio maana anasema ya kwamba wote wamefanya dhambi na wamekosa utukufu wa Mungu.
And he is calling us to repentance.
Na anatuita tukaweze kutubu.
Repentance is not a religion.
Kutubu sio dini.
Repentance is a gift.
Kutubu ni zawadi.
It is a door. It is a door that Jesus opened for us to access the presence of God always.
Ni mlango ambao Yesu alitufungulia ili tukaweze kuingia katika uwepo wa Mungu kila wakati.
Even if you sinned yesterday,
Hata kama ulifanya dhambi jana,
there is a door of repentance.
kuna mlango wa kutubu.
You can come.
Unaweza ukaja.
Hallelujah. And that is what David knew.
Hallelujah. Na hiyo ndiyo ambayo Daudi alijua.
David never accessed to God through any other door.
Daudi hakupata uwepo wa Mungu kwa mlango mwingine wowote.
He always used the door of repentance.
Kila wakati alitumia mlango wa kutubu.
David is here, he kills someone
Daudi hapa anaua mtu
who is innocent.
ambaye hana hatia.
He goes back to God.
Anarudi kwa Mungu.
He repents.
Anatubu.
David comes back again.
Daudi anarudi tena.
Takes someone's wife.
Anachukua mke wa mtu.
Marries her.
Anamuoa.
Kills the husband.
Anamuua bwana wake.
The prophet comes.
Nabii anakuja.
Tells David, God knows what you have done.
Anamwambia Daudi, Mungu anajua kile ambacho umekifanya.
David knows the door.
Daudi anajua mlango.
David was a man who was living in the New Testament era.
Daudi alikuwa mtu ambaye anaishi katika wakati wa
He goes back to God.
Agano la Jipya.
He repents.
Anarudi kwa Mungu.
He repents.
Anatubu.
David comes again.
Daudi anakuja tena.
Marries another concubine.
Anamuoa.
Then he is told that is a sin. David goes back to God.
Kisha aliiba, hiyo ni dhambi. Tena anarudi kwa Mungu.
David repents.
Daudi anatubu.
David comes again.
Daudi anakuja tena.
David kills people.
Anaua watu.
He is told that is bad.
Anaambiwa hiyo ni mbaya.
David goes back to God.
Daudi anarudi kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. When something bad happens to David,
Kitu kibaya kikifanyikia Daudi,
David goes and repents.
Daudi anaenda anatubu.
Then he asks God, shall I pursue?
Kisha anamuuliza Mungu, niende nikapigane?
Will I recover?
Nitaweza kuchukua?
Hallelujah.
Haleluya.
When you take repentance as a gift,
Unapochukua kutubu kama zawadi,
the righteousness of Christ in your life will become a norm.
uhaki wa Mungu ndani ya maisha yako utakuwa wa kawaida.
But if you're too proud to repent,
Lakini ikiwa wewe una kiburi sana kutubu,
too proud, then you cannot walk in the righteousness of Christ.
una kiburi sana, hauwezi ukatembea katika uhaki wa Mungu.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
The righteousness of Christ and repentance are twins.
uhaki wa Kristo na kutubu ni mapacha.
In fact, they are conjoined twins.
Ni mapacha ambao wameshikanishwa.
That is why God tells some people there
Ndio maana Mungu anawaambia watu fulani pale
that David is a man after my own heart.
ya kwamba Daudi ni mtu ambaye anaitafuta moyo wangu.
Yani, this is a man that, na ukiangalia maisha ya David huoni hata kama ataenda mbinguni. Standard zake kuna mahali hazijafika. They are very low. In fact, if you ukijicompare na Daudi, wewe ni mtakatifu. Hello? Ukijicompare. But God says David is a man after my own heart.
Lakini Mungu anasema ya kwamba Daudi ni mtu ambaye anaitafuta moyo wangu.
Why? Because he carried the righteousness of God.
Kwa nini? Kwa sababu alibeba uhaki wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the righteousness of Christ is a gift to us.
Basi uhaki wa Mungu ni zawadi kwetu.
Amen.
Amina.
And listen, this righteousness must be practiced.
Nasikiza. Uhaki lazima ufanyiwe kazi.
1 John chapter 3 verse 17.
Yohana wa kwanza 3:17.
As I finish, 1 John chapter 3 verse 7.
7, yes.
Inasema, watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Hallelujah. Oh, ye children, let nobody deceive you.
Nyinyi watoto wadogo, mtu asiwadanganye.
The one who practices righteousness
Yule ambaye anatenda haki ana haki.
is righteous. Hallelujah.
Haleluya.
Now this is the point.
Sasa hii ndiyo
When God ascended, when Jesus Christ ascended to heaven,
Yesu Kristo alipopaa mbinguni
he gave us a promise.
alitupa ahadi, na alisema hivi
And he said this, that I am not leaving you as orphans,
ya kwamba siwaachi kama yatima,
but I will send you a helper.
lakini nitawatumia msaidizi.
Hallelujah. And this helper is the Holy Spirit.
Haleluya. Na huyu msaidizi ni Roho Mtakatifu.
Now listen.
Sasa sikiza,
The work of the Holy Spirit in your life
kazi ya Roho Mtakatifu maishani mwako
is to enable you practice righteousness.
ni kukusaidia ufanye uhaki.
Hallelujah.
Haleluya.
It is to enable you practice what? Righteousness.
Ni kukusaidia utende haki.
How will you practice righteousness?
Utatenda haki vipi?
By allowing the Holy Spirit
Kwa kumkubalia Roho Mtakatifu atoe matunda.
to produce fruit. If you don't allow the Spirit of God to produce fruit,
Usipomruhusu Roho Mtakatifu kutoa matunda,
then it is impossible for you to practice righteousness.
basi haiwezekani kwako kutenda haki.
And the fruit that the Spirit produces is in Galatians chapter 5, verse 22.
Na tunda ambalo Roho Mtakatifu hutoa liko katika Wagalatia,
And the fruit of the Spirit is love,
na tunda la Mungu ni upendo,
peace,
amani,
patience,
uvumilivu,
gentleness, kindness, self-control.
kiasi.
Then the Bible says, against such things there is no law.
Kisha Biblia ikasema ya kwamba kinyume na hivyo vitu hakuna sheria.
In other words, when the Spirit of God begins to produce love,
Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu anapoanza kutoa upendo,
that love will manifest.
huo upendo utaonekana,
And when the love manifests
na upendo ukionekana kutoka kwako
from you, you will be counted as righteous.
utahesabika kama mwenye haki.
Why? Because what you carry now
Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho unakibeba sasa
is what comes from Christ.
ni kile ambacho kinatoka kwa Kristo.
When the Spirit begins to produce peace,
Roho Mtakatifu anapoanza kutoa amani,
peace that surpasses all understanding.
amani ambayo inapita kuelewa kote.
Hallelujah. And that peace manifests in your life.
Haleluya. Na hiyo amani ionekane katika maisha yako.
Anywhere there will be trouble,
Kila mahali ambapo kutakuwa na shida,
you will be the one to be called.
wewe ndiye ambaye utaitwa.
What the Bible says, blessed are the peacemakers.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba umebarikiwa wale ambao wanafanya amani.
You cannot be a peacemaker unless there is peace within you.
Hauwezi kuwa mtu wa kutengeneza amani japokuwa kuwe na amani ndani yako.
Unajua huwezi peana kitu hauna. Si ni kweli? Haleluya. Siwezi kukwambia ati nataka kukupeleka Humphreys Hotel. Ninajua wengine wetu hatujui mahali iko huko juu. Najua level yako ni Camel Park, ni sawa. Kuna ingine. Siwezi kukuamsha nikupeleke huko kukununulia soda kabla mimi mwenyewe sijaenda. Ninaenda kwanza, nanunua hiyo soda, ninaona ni bei gani, ninaona kama nitamanage kupeleka mu. Hello. You cannot love if you don't have love in you. If you're full of hatred, you cannot love.
Hauwezi ukapenda ikiwa hauna upendo ndani yako.
In fact,
Ikiwa umejaa chuki, basi wewe hauwezi ukapenda.
it is impossible for someone who hates themselves to love other people.
Haiwezekani. Kwa mtu ambaye anajichukia kupenda watu wengine, haiwezekani.
Impossible. Hello? Listen this.
Sikiza,
The fruit of the Spirit
Tunda la Roho
is contagious.
linaambukizanwa.
Where there is love,
Mahali ambapo kuna upendo,
hate cannot prevail.
chuki haiwezi ikaishi.
Hello? When you meet someone who is full of love, even if you hate yourself, you will begin loving yourself.
Ukipatana na mtu ambaye amejaa upendo, hata kama unajichukia, utaanza kujipenda.
Why? Because the fruit of the Spirit brings light.
Kwa nini? Kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu huleta nuru.
So we become righteous
Basi tunafanyika haki
by allowing the Holy Spirit to produce fruit in us.
kwa kumruhusu Roho Mtakatifu atoe tunda ndani yetu.
We allow Him.
Tunamruhusu.
How many know that the Holy Spirit is very gentle?
Ni wangapi wetu wanajua ya kwamba Roho Mtakatifu ni mpole,
A helper who follows order.
msaidizi ambaye anafuata mpangilio?
He has come to help us, but he also follows order.
Amekuja kutusaidia lakini bado anafuata mpangilio.
That is why the Bible says that this spirit can be quenched.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba huyu Roho anaweza akakasirishwa.
So don't quench the Spirit.
Kwa hiyo usimkasirishe Roho, mruhusu, mruhusu.
Allow Him. Allow Him. If you give the Holy Spirit unlimited time,
Ukimpa Roho Mtakatifu wakati ambao hautoshi,
that is how you become a spiritual man.
hivyo ndivyo ukimpa Roho Mtakatifu wakati ambao unatosha, hivyo ndivyo unafanyika kuwa mtu wa kiroho.
You will be delivered from carnality completely.
Utakombolewa kutokana na kiasi na uasili kabisa.
Even your decisions will be spiritual.
Hata maamuzi yako yatakuwa ya kiroho.
Before you see a person, you will be discerning spirits.
Kabla uone mtu utakuwa umeelewa ana roho gani.
You don't discern men, you discern spirits in men.
Hauwaelewi, hauwahisi watu, unahisi roho ambayo wanaibeba.
Unasoma hiyo roho, unaiangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. So may we carry the righteousness of Christ.
Basi naomba tubebe uhaki wa Mungu.
This year, may God help us
Mwaka huu naomba Mungu atusaidie
that we carry the righteousness of Christ.
ya kwamba tubebe uhaki wa Kristo.
Let's rise up on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God help us.
Mungu atusaidie, kwa sababu bila yeye hatuwezi.
Because without Him, we cannot. Hallelujah.
Haleluya.
Without Him, we cannot.
Bila yeye hatuwezi.
We cannot with our own abilities.
Hatuwezi na nguvu yetu.
No, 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 no. We cannot. We don't even have that power.
Hapana, hatuwezi, hata tuna hiyo nguvu.
We don't even have that ability
Hatuna hata huo uwezo kujikomboa,
to save ourselves. To walk in the righteousness of Christ.
kutembea ndani ya uhaki wa Kristo.
We need God.
Tunahitaji Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We need God.
Tunamhitaji Mungu.
Rise up, lift up your hand, someone, and just begin to pray.
Inua mikono yako na uanze kuomba.